Matendo sura ya 21, tutasoma mstari wa 8 mpaka mstari wa 14. Anasema asubuhi yake tukaondoka tukafika Kaisaria. Sasa aliyeandika kitabu cha Matendo ya Mitume ni tabibu Luka. Kwa hiyo yeye ndio anayesema tukaondoka. Tukaingia nyumbani mwa Filipo, mhubiri wa Injili, au kwenye tafsiri zingine anasema mwinjilisti. Kwa hiyo Filipo ambaye mwanzo alikuwa shemasi, baadaye akadhihirishwa kama mwinjilisti katika kanisa. Anasema aliyekuwa mmoja wa wale saba, tukakaa kwake. Anasema mtu huyo alikuwa na binti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri. Hao binti zake na Filipo hawakuwa manabii, bali walikuwa ni watu ambao wanatabiri, walikuwa na karama ya unabii. Walikuwa wanazungumza kwa msukumo wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kujenga, kutia moyo na kufariji. Mstari wa 10. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja, unajua angeandika nabii Agabo ni tofauti na anaposema nabii mmoja aitwaye Agabo. Anaposema nabii mmoja aitwaye na Agabo, ina maana walikuwa wengi. Nisaidie kumwambia jirani yako, walikuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili jambo nalisisitiza kwa sababu manabii ni muhimu, mitume ni muhimu. Pamoja na vurugu zote zinazoendelea sasa hivi, bado wana umuhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi au kutoka Yerusalemu au kutoka walipo Wayahudi. Alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo. Mshipi nafikiri ni mkanda, eh? Ni mkanda, eh? Akautwaa mshipi wa Paulo akajifunga miguu na mikono. Sasa nabii anapofanya hivi anaonyesha ujumbe wa Bwana. Kwa hiyo hata naamini hata kule aliposema kwamba akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa itakuja, sio kwamba alisema, alionyesha kwa ishara za kinabii. Anakuwa kama mwigizaji hivi, mwigizaji. Amen. Manabii kuna wakati wanazungumza kwa mafumbo, kuna wakati wanazungumza kama shairi, kuna wakati wanakuwa kama mwigizaji, anaigiza neno la Bwana. Sasa sijui kama anatumia Kiswahili sahihi, kwa sababu kuna watu wanaonekana kwa macho ya ajabu. Simaanishi usanii. Ana act out, anaigiza neno la Bwana. Anaonyesha kwa lugha ya picha na mfano kile ambacho Mungu anakisema. Na hapa alikuwa anaonyesha kwa lugha ya picha na mfano kitu kitakachoenda kutokea. Na nafikiri kama wewe ungekuwepo hapa, unamwona ghafla mtumishi wa Mungu anachukua mshipi. Na mshipi ilikuwa sio mkanda kama hii tunayefunga sisi. Ilikuwa ni kitambaa fulani ambapo walikuwa wanajifunga kiunoni, eh? Huko Mashariki ya Kati. Akajifunga nao miguu, akajifunga nao mikono. Watu wakasema hivi, huyu anafanya nini? Anataka kusema nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana walimjua ni nabii, walimjua anatumika kwa namna hiyo ya kuonyesha neno la Bwana. Wakasema huyu kuna neno la Bwana analeta. Akasema Roho Mtakatifu asema hivi. Hakusema asema Bwana wa majeshi. Sababu asema Bwana majeshi, hizo ni swaga za Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Agano Jipya akasema asema Roho Mtakatifu. Hivi ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amechukua mshipi wa Paulo, kajifunga miguu na mikono, alafu akasema asema Roho wa Bwana, kama nilivyojifunga miguu na mikono ndivyo ambavyo mwenye mshipi huu akienda Yerusalemu atafungwa miguu na mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Na haya maneno, neno kama hili lilikuwa muhimu sana kwa sababu kipindi hiki kanisa lilikuwa linaudhiwa mno, lilikuwa linaudhiwa mno. Anasema basi tuliposikia haya. Sasa nataka uone kwamba nabii Wa Bwana aliishia kwenye kuleta ujumbe wa Mungu, hakuutafsiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu ambaye anatumwa, mtu ambaye ni mjumbe wa Mungu, anaweza akatumwa, yani Mungu anaweza akamnongoneza sikioni mwake, akamwambia nenda kamwambie fulani 1 2 3, au kaliambie kanisa fulani, au kusanyiko fulani, au mtu fulani 1 2 3. Anapewa ujumbe wa wazi. Hebu sema ujumbe wa wazi. Yaani ni ujumbe ambao unakuja kwa mtu mwingine, lakini hata nabii naye anauelewa. Lakini vile vile kama ambavyo unaona saa zingine ujumbe unaweza ukafungwa ndani ya bahasha, alafu yule anayetumwa akaambiwa asifungue. Vivyo hivyo nabii anaweza akatumwa neno kwa kanisa, kusanyiko, mtu, lakini likawa neno ambaye hata yeye mwenyewe halielewi. Akasema ninasikia Mungu ananiambia hivi lakini sielewi. Inawezekana wewe ukaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna siku moja wakati nilipokuwa namwamini Mungu kwa ajili ya ada ya shule ya watoto, nafikiri kwa mwaka 2011. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo wako sekondari. Namshukuru Mungu sasa hivi wote wako vyuo vikuu. Bwana Yesu asifiwe. Na yule wa katikati ameondoka juzi, ameenda Uingereza kwenda kufanya masters yake. Bwana Yesu apewe sifa. Pastor Moses, ndo baraka hizo za kumtumikia Mungu. Mimi sina hela ya kuweza kumpeleka mtoto shule za hivyo, lakini ndo ameenda moja ya shule bora kuliko zote Scotland, ameenda kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakumbuka kwenye ndoto nilimwota mtu. Nilipomwota huyu mtu nikamwona ananipa bahasha kubwa ya A4. Alafu juu ya hiyo bahasha imeandikwa fungu la 10 la mauzo ya eka 22,500. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la 10 la mauzo ya eka 22,500. Sasa mimi huyu mtu namjua kwenye ndoto. Kwenye ndoto kule kule nikasema, fulani hawezi kuwa na eka nyingi hivyo. Ametoa wapi eka nyingi? Lakini sasa sikuweza kukwepa kwamba alichokuwa ananiambia, nilichokuwa nakiona kiko wazi. Ule ulikuwa ni ujumbe umefungwa. Mimi nilikuwa siuelewi. Nilipoamka nikasikia msukumo nimtumie message nimwambie ndoto niliyoota, nikasema sasa hapa sikujifanya chizi tu hapa. Atatoa wapi eka 22,500 huyu? Ni eneo kubwa. Eka 22,500 ni eneo kubwa vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikajipiga moyo konde, nikaandika message, nikamwambia bwana, leo nimeota ndoto, umeniletea bahasha size A4. Na juu yake imeandikwa fungu la 10 la mauzo ya eka 22,500. Message ikaenda, ilipokuwa delivered tu, baada ya muda kidogo akanipigia. Akasema, I say pastor, Mungu anazungumza wazi wazi. Nikamwambia kwa nini? Akasema wewe uelewi huo ujumbe lakini mimi nauelewa. Akasema nimetoka jana kulipwa milioni 22,500,000. Fungu lake la 10, milioni mbili, laki, milioni mbili, laki mbili na nusu, nilikuwa sijui nilipeleke wapi. Sasa nishajua nalipeleka wapi. Nipe akaunti yako ya benki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mimi nashindana na ule ujumbe siuelewe maana umefungwa, lakini kwa yule aliyekusudiwa ulipoenda akauelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu nabii Agabo amepewa ujumbe wa unaomhusu Paulo, lakini akausema alafu hakuongeza. Hakumwambia Paulo kwa sababu Bwana anasema unaenda kufungwa usiende. Yeye alisema alichoona. Basi Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa anachoendelea kuzungumza, anasema mstari wa 12, basi tuliposikia kina Luka hao na ile timu ya huduma ambayo ilikuwa inasafiri pamoja na Paulo, basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Paulo hili neno halikumtisha, halikumshtua, na tuangalia kwa nini halikumtisha. Ila wale watu wengine waliposikia waliogopa. Wanasema ina maana tunaenda kumpoteza mtume hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 13. Ndipo Paulo akajibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo?
Hivi kumbe pastor, mtu akiwa kwenye hali ngumu alafu ukaenda kumtia moyo, alafu badala kumtia moyo ukaanza kulia, kumbe unamvunja moyo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi unaenda msibani kwenda kufariji mtu, alafu ukifika na wewe mwenyewe unaanza kulia. Wewe hujui unapofanya hivyo uendi kumtii moyo mtu, unamvunja moyo. Paulo akauliza, kwa nini kulia na kunivunja moyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu hujamwona muda mrefu anaumwa labda kapungua sana, alafu ukiona unashtuka, "He, mbona umepungua hivi?" Wewe hujui unamfanya nini huko moyoni. Yaani ukishaona mtu amepungua sana, yaani kauka, usijifanye umegundua jinsi alivyobadilika, unaweza ukamvuruga. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajiambia, "He, hivi kumbe mimi nimepungua hivyo? Kumbe ninaumwa kiasi hicho." Au unaenda kumwangalia mtu anayeumwa, alafu ukifika pale na wewe haibaki roho ndani yako, unaanza kulia. Ni kama wale ndugu zake Ayubu walipofika kwa Ayubu, walikaa siku 7 mabubu, hawawezi kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa makini unapenda kumtia moyo mtu. Mwambie jirani yako, kuwa makini unapenda kumtia moyo mtu. Mtu amevunjika moyo na wewe unafika na wewe unavunjika. Mmevunjika wote. Sasa nani anamsaidia mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mwaka 98. Mwaka 98 ndio alifariki mama. Na alifariki akiwa na mzee kwenye mzee alikuwa amempeleka kwenye matibabu Nairobi. Kwa sasa mzee yuko peke yake, nilikuwa nawaza nikasema jamani, huyu mzee yuko peke yake kule Nairobi, kafiwa na mke wake. Unajua kufiwa na mke sio mchezo. Sio sawa na kufiwa na mama au baba. Amen. Nikasema mzee, Mungu mtie nguvu, mtie nguvu kwa aliko. Nakumbuka siku tumeenda kumpokea uwanja wa ndege. Ametoka sehemu ya abiria wanaorudi, alipoona umati wa watu waliotoka kumpokea. Kwa mara ya kwanza nikamwona yule mzee toka nimezaliwa, nikamwona yule mzee wa Kimasai analia. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua hapa tukianza kulia wote hamna kumtia moyo mwenzake. Nikachomoka cha kutoka katikati ya watu, nikamkimbilia, nikamshika, nikamwambia mzee, jikaze. Jikaze, najua unaumia, najua umepotea. Sasa nazungumza naye sio kama mwanae, nazungumza naye kama mwanamume mwenzie. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua umepoteza mke, ni jambo linalouma, lakini jitie moyo, jitie moyo, jitie nguvu. Utaenda kulia vizuri nyumbani. Hapa jitie nguvu. Ah, watoto wamekuja kupokea, alafu unalia, si wataanza kulia wote hapa uwanja wa ndege, zitakuwa ni vurugu. Akasema sawa, sawa, sawa mwanangu, nitajitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mzee anaanza kulia na anaanza yani alo, hapo uwanja wa ndege patakuwa hapakaliki. Paulo anasema kwa nini kulia na kunivunja moyo? Mwambie jirani yako unapenda kutia moyo usivunje moyo watu. Mwambie, mwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Au unaenda kumuona mgonjwa hospitalini, anaumwa sana. Alafu ukimuona, na saa zingine unajua unaweza kumwangalia mgonjwa ukajua huyu ndo anaondoka huyu. Alafu wewe ndo ukalegea ukavunjika kabisa magoti ukasema jamani Mungu kwa nini? Sasa mpaka yule mgonjwa anasema hivi jamani kumbe ndo naondoka hivyo eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Usilie na kuwavunja moyo unaoenda kuwafariji. Paulo akasema kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana Yesu. Kwa hiyo hii mambo ya kunishauri kwamba usiende, kwa hiyo ina maana walikuwa hawamshauri tu kawaida kwamba Paulo angalia usiende. Wakaona kwamba hata leo wakawa wanalia kabisa, wanapiga ukungu na kumwambia Paulo usiende, usiende, usiende. Lakini Paulo akasema hivi nyie, hivi mnajua mambo ambayo mimi nimekubaliana na Mungu, nani anaogopa kwenda kufa? Bwana Yesu asifiwe sana. Imani waliokuwa nayo kanisa la kwanza, sijui kama leo tukijaribiwa kwenye eneo la kuuawa, kukatwa msumeno, kusulubiwa msalabani, kuchomwa moto, sijui na huu Kristo wa soda Coca-Cola ukifungua baada ya muda inakuwa flat. Sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Amen. Anasema alipokataa shauri letu, tukanyamaza tukisema mapenzi ya Bwana na yatendeke. Kwa hiyo huu ulikuwa ni ujumbe ambao umeletwa wa kusema yanayokuja. Lakini huu ujumbe haukushauri cha kufanya. Kwa sababu aliyelengwa na huo ujumbe alikuwa anaambiwa Ili ajiandae kwa kile kinachokuja. Na Paulo alikuwa amelengwa na huo ujumbe, sio kwamba alikuwa hajui kwamba kutakuwa na hivyo vipindi katika huduma yake, alikuwa anajua. Kwa hiyo nabii Agabo aliposema, ikathibitisha ndani yake kwamba okay, kama Mungu alivyosema na mimi kule, kama alivyosema na mimi pale, linaenda kutokea. Kwa hiyo Paulo aliletewa hizi taarifa mapema ili ajiandae kisaikolojia. Sio kila gumu unaweza kalikwepa. Sio kila gumu unaweza kaomba liondoke. Kuna magumu lazima upite. Sio kila bonde la uvuli wa mauti utaepuka. Daudi akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sintaogopa mabaya. Kwa hiyo itabidi upite. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anakuambia kwa habari ya hicho kinachokuja ili ujiandae kupita. Wakati marehemu baba alipokuwa anakaribia kufariki, niliambiwa siku moja nimelala usiku nikaota ndoto. Nilikuwa nimezoea wakati tuko nyumbani wakitaka kwenda kulala, mama akitangulia chumbani anakuja anamuita mzee, anaambia, Riki, unafanya nini mpaka saa hizi huku, twende ukalale. Sasa kwa sababu mama alikuwa amezikiwa pale pale nyumbani Kimara, nikaota ndoto ametoka kaburini alafu anamwambia baba twende ukalale. Nikajua saa ya baba kuondoka imefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilielewa sio kwamba nimeonyeshwa ili niombe kinyume na roho ya mauti. Nimeonyeshwa ili mimi nijiandae kisaikolojia kwa ajili ya kile kinachokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Paulo aliambiwa ili aandaliwe kisaikolojia kwa ajili ya kile kitu kinachokuja. Mara nyingi Roho Mtakatifu anasema na sisi kwa habari ya mambo yanayokuja, na saa zingine yanakuwa ni mambo magumu, alafu tunakataa. Ninakataa kwa jina la Yesu, nafunga kwa jina la Yesu. Ngoja taratibu, amekuelekeza ukatae, amekuelekeza ulifunge, au anakuandaa kisaikolojia kwa ajili ya kile kinachokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo, ukiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, Matendo ya Mitume sura ya 9, Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 10 hadi wa 16, utaelewa kwa nini Paulo hakushtuka sana alipoambiwa ili neno na Roho Mtakatifu kupitia nabii Agabo. Matendo sura ya 9 mstari wa 10 hadi 16 anasema, basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Sema pamoja nami, mwanafunzi. Kwa hiyo alikuwa ni mwamini wa kawaida, si ndio eh? Bwana akamwambia katika maono. Kwa pamoja na kwamba ni mwanafunzi, sio nabii, alisemeshwa na Mungu katika maono kama manabii wanavyosemeshwa katika maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanaoona maono sio manabii peke yao, sio mitume peke yao, sio wainjilisti peke yao, sio wachungaji peke yao, sio walimu peke yao, mpaka waamini wa kawaida wanaweza wakasemeshwa na Mungu katika maono, kama Anania alivyosemeshwa na Mungu katika maono. Akasema, mimi hapa Bwana. Kwa hiyo akaanza kusemezana na Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu. Kwa hiyo mtu anaweza akapewa maelekezo yaliyo mahususi, specific instruction. Simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda. Kwa hiyo nenda katika mtaa fulani, nyumba ya mzee fulani. Akamwambia ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso. Kwa hiyo katika ile nyumba kuna watu wengi, lakini nakutuma mahususi kwa mtu anaitwa Sauli wa Tarso. Maana angalia, anaomba. Kwa hiyo pamoja na kwamba yeye hayuko kule kwenye mtaa unaoitwa Mnyoofu hapo Dameski, hayuko pale kwenye nyumba ya mzee Yuda, lakini anaambiwa na Mungu kwenye mtaa ule, nyumba ile, kuna mtu anaitwa Sauli na anaomba. Roho Mtakatifu anaweza akakusemesha wazi sana mambo ya watu. Na huyu ni mwamini tu wa kawaida. Nisaidie kumwambia jirani yako, ni mwamini tu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakutumia kwa namna ya ajabu.
Anasema naye amemwona mtu. Kwa hiyo Paulo anaona kwa Roho Mtakatifu, Anania anaambiwa kwamba nimemwonyesha maono. Anaona mtu jina lake Anania. Kwa hiyo amekuona Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Kwa hiyo ameambiwa aende mtaa upi, nyumba ipi, atamkuta mtu anaitwa nani na amfanyie huduma gani. Amwekee mikono ili apokee ujazo, apokee kuona. Anasema lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Mungu anaweza kuzungumza na muamini tu wa kawaida, akamzungumza mambo mazito kuhusu mtumishi kama Mtume Paulo. Of course hapa bado hajawa Mtume Paulo, bado ni Sauli wa Tarso, lakini anazungumza na muamini mwingine habari za huyu Sauli wa Tarso na kwa habari ya siku zinazokuja. Alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Kwa hiyo utakubaliana na mimi kwamba Anania, maono aliyoona na ujumbe aliopewa kupeleka kwa Sauli wa Tarso na huduma aliyoenda kumfanyia, alikuwa sio nabii, lakini alikuwa anatumika kinabii. Tunakubaliana katika hilo? Anania alikuwa sio nabii, lakini alikuwa anatumika kinabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 16 anasema, maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo Paulo alikuwa anaonyeshwa wazi na Mungu mambo ambayo atapaswa kuteswa kwa ajili ya jina la Yesu. Ndio maana alipoambiwa kwamba ndivyo atakavyofungwa mwenye mshipi huu Yerusalemu, atatupwa gerezani mwenye mshipi huu, Paulo hakushtuka, maana tayari alikuwa na hizo taarifa mwanzoni. Hebu tuangalie Matendo 20. Matendo sura ya 20 mstari wa 22 mpaka mstari wa 24. Paulo anasema, sasa hii ni kabla ya sura ile ya 21, Agabo alipokuja akamwambia kwamba mwenye mshipi huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla yake sura ya 20 anasema, basi sasa, huyu ni Paulo anaongea, angalieni nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni. Kwa hiyo Nabii Agabo alipokea neno la kufungwa kwa Paulo kwa njia ya kufunga miguu yake na mikono. Ila Paulo alisemeshwa na Roho Mtakatifu kwa habari ya kitu kinachokuja cha kufungwa, lakini hakuona gereza, hakuona akifungwa mikono au miguu, lakini ndani ya roho yake alisikia kufungika. Amen. Anatakiwa kwenda Yerusalemu. Hapa kuna kitu cha muhimu sana nataka tukione hapa. Anatakiwa kwenda Yerusalemu. Hiyo anatakiwa kwenda. Sema pamoja nami, anatakiwa kwenda. Lakini ndani ya roho yake anasikia kufungwa. Amen. Anasikia kufungwa. Lakini ile hali ya kufungwa rohoni mwake haikumaanisha asiende. Ilikuwa inamaanisha kwamba ndicho kinachomsubiri Yerusalemu. Paulo nenda, lakini kinachokusubiri Yerusalemu ni hiki. Jiandae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anaendelea kuzungumza. Nisome tena mstari wa 22. Bali sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko. Kwa hiyo alijua kuna kitu kinaenda kumkuta, lakini ni kipi? Hajui. Kwa hiyo inawezekana Agabo alipokuja na lile neno kwenye sura 21 ambayo tumetoka kulisoma, ndo akaweka wazi kwamba Bwana, Iko hivi. Yaani Roho Mtakatifu akaweka wazi kwa Paulo. Lakini hebu ngoja tuendelee kusoma mstari wa 23. Anasema isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia. Sasa nataka uone ni mji kwa mji. Kwa hili jambo Roho Mtakatifu alianza kuzungumza na Paulo muda mrefu kidogo. Kila akienda kwenye mji kufanya huduma, na kwa sababu alikuwa anapita kwenye hiyo mji, miji, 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 hatimaye aende Yerusalemu, lakini ndani yake alikuwa anashuhudiwa. Sasa sikia ndugu yangu, kushuhudiwa na kuambiwa sio sawa. Kushuhudiwa kunaleta wewe kujua tu ghafla. Yaani iko kama ndani yangu najua hivi. Amen. Sio jambo ambalo liko wazi, lakini ndani yake alishuhudiwa na Roho Mtakatifu akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Kwa hiyo Paulo alikuwa anajua anaenda Yerusalemu na vifungo na dhiki vinamgoja. Na ndio maana lile neno la kinabii lilipokuja kutoka kwa Agabo, Paulo hakukataa lile neno la kinabii, kwa sababu lile neno la kinabii halikumwambia asiende Yerusalemu. Alikataa mashauri ya kina Luka wenzake na watu wa mahali pale asiende Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hiki kitu cha kuonyeshwa mambo yajayo sio kwamba tu manabii wanaonyeshwa. Biblia inatufundisha wazi katika Agano Jipya kwamba kila mwamini anaweza kaonyeshwa kwa habari ya mambo yajayo, kama ambavyo tumemwona Anania alionyeshwa kwa habari ya mambo yajayo ya muhusuyo Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nenda pamoja nami Yohana sura ya 16. Yohana sura ya 16 na mstari wa 13. Na litakuwa andiko la mwisho kwa jioni ya leo, alafu kesho tutaendelea nayo. Anasema lakini pia tunamwona Paulo, samahani, kitabu cha Yohana 16:13. Kwa nataka kwenda mbele kidogo. Yohana 16:13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaposema Roho Mtakatifu atatuongoza na kututia kwenye kweli yote, ni huduma ya Roho Mtakatifu inayomsaidia mwamini kuishi kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena. Angalia sehemu ya mwisho, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Hapa azungumzi na manabii, anazungumza na wanafunzi wake aliyekula nao chakula cha mwisho. Kwa kila mwamini kuna uwezo wa kusemeshwa na Roho Mtakatifu kwa habari ya mambo yajayo. Ila nabii akitumika kusema kwa habari ya mambo yajayo, anatumika kwa upako zaidi, kwa mamlaka zaidi, na anatumika vile vile kwa neema zaidi. Lakini pia kuna kitu kimoja tumejifunza hapa, kwamba hata nabii akisema kwa habari ya mambo yanayokuja hayatakuwa mageni kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Au utakuwa unayajua bayana na waziwazi, au kuna namna Roho Mtakatifu alikuwa anawasiliana na wewe katika eneo fulani, lakini ulikuwa hulipati kwa uwazi. Sasa anamleta Roho Mtakatifu, anamleta nabii ili huyu nabii alilete neno la Bwana kwako. Na sikia, nabii anaweza akaleta neno la Bwana kwa njia ya kutabiri, kutoa unabii, au akalileta neno hili la Bwana kwa njia ya mafundisho na mahubiri. Yuko madhabahuni anafundisha na kuhubiri, alafu ghafla anapita kwenye eneo fulani, alafu wewe ambao umekaa huko unaanza kusema sasa nimeelewa kile ambacho Roho Mtakatifu alikuwa anajaribu kuniambia kwa habari ya tukio linalokuja. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapokuja kesho tutaanzia hapa. Nitaanza kukuonyesha katika maandiko ya Agano Jipya sio manabii wenyewe walikuwa wanaona mambo yanayokuja. Kuna watu walikuwa sio manabii kabisa, walikuwa wanaona kwa uwazi na kwa bayana kwa habari ya mambo yanayokuja. Na kwa nini ni zaidi ya nabii anayeona mambo yanayokuja? Ni huu mstari ambao tumemalizia kuusoma kwamba Roho Mtakatifu atatupasha kwa habari ya mambo yajayo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Asante kwa ajili ya hili neno ambalo limekuja kwetu tena jioni ya leo. Ninaamini Mungu unavyoendelea kuzungumza nasi, unaendelea kufungua ufahamu wetu ili tuweze kuielewa hii huduma ya muhimu sana kwa kanisa, huduma ya nabii. Na pamoja na mambo mengi yanayoendelea katika siku zetu kwa habari ya huduma hii, lakini bado manabii wapo, bado manabii wanahitajika, na bado huduma yao inahitajika katika kanisa la Yesu Kristo. Tunapoendelea kusafiri katika safari hii, Mungu ukaendelea kufungua ufahamu wetu, tuelewe na huduma ya nabii kama ulivyoikusudia, katika jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Mtu mmoja aseme amen.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE BIBLE CHURCH linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.